Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana tena sana kwa mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa kabisa, channel ambayo inakupa update na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi hii leo, nadhani ungependa kufahamu ni wachezaji gani ambao tayari wamesajiliwa, lakini pia ni wachezaji gani ambao wanatua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans katika msimu ujao 2025 2026. Baada ya Young Africans kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, sasa wamepania kwelikweli, wamepania kwa ukubwa kabisa kuhakikisha wanafanya vizuri. Engineer Hersi Said hasira zote ni kama anaziaminishia kwenye dirisha kubwa la usajili, na wananchi Young Africans wamesema kwamba wanataka kusajili wachezaji, jumla ya wachezaji 6 ambao watatua kwenye dirisha kubwa la usajili. Na kama kabla yote, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram, Twitter au X, lakini pia Threads kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ. Na moja ya mchezaji nambari 1, jina namba 1 ambalo linatajwa na lipo mbele kabisa kwenye kuelekea msimu ujao 2025 2026 ni mwamba huyu hapa Jonathan Sowah. Mpaka hivi sasa ana mabao 11 katika ligi kuu soka Tanzania bara, na huyu ndiye ambaye anatajwa kuja kuchukua namba ya Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ambaye anaondoka kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na kuelekea Singida Black Stars, na huyu ndiye ambaye atakuja kuchukua namba ya Kennedy Musonda. Jonathan Sowah ambaye amekuwa na kiwango kizuri, kiwango bora sana kwelikweli katika msimu wa 2025 ambapo alikuja kwenye dirisha dogo la usajili, lakini pia mpaka hivi sasa amefanikiwa kupachika mabao 11 na ndiye mfungaji namba 3, namba 4 katika ligi kuu soka Tanzania bara, ukiachana na Jean Charles Ahoua, lakini ukiachana na Clement Mzize, Jean Charles Ahoua, Prince Mpumelelo Dube anafuatia mwamba huyu hapa, mwamba wa kazi unaweza ukamuita Jonathan Sowah. Lakini moja ya mchezaji mwingine ni huyu hapa ambaye anacheza nafasi ya winga raia mwamba kutoka Burundi, na huyu sio mwingine ni Jean Claude Girumugisha, mwamba ambaye amekuwa na kiwango bora, mwamba ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana kwelikweli katika michuano ya kimataifa, michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman. Jean Claude Girumugisha amekuwa na kiwango kizuri mpaka kuwafanya viongozi wa Young Africans kuvutiwa na kiwango chake na kuanza kuingia mawindoni kuhakikisha wananasa saini yake. Na inatajwa kwamba Jean Claude Girumugisha amesaini mkataba wa awali wa kukitumikia kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Yote hayo ni kuhakikisha wanaongeza nguvu kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Nimekuambia kwamba Jonathan Sowah, lakini pia Jean Claude Girumugisha, mwamba ambaye anikipiga kunako kikosi cha Al Hilal Omdurman, ni kwamba Young Africans tayari wamemalizana naye na mwamba huyo amesaini mkataba wa awali wa kukitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na huyu ndiye ambaye anatajwa kwamba baada ya Kennedy Musonda kuondoka, lakini pia na wachezaji wengine kuondoka, basi huyu ndiye ambaye atakuja kukava au kuingia kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Hivyo jina la Jean Claude Girumugisha ndiyo jina ambalo jina namba 3 ambayo linatajwa kwamba mwamba huyo atakuja katika kikosi cha wananchi Young Africans baada ya msimu huu kumalizika, na mwamba huyo atatoka katika kikosi cha Al Hilal Omdurman na kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jean Claude Girumugisha, mwamba ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana kweli kweli, mwamba ambaye alikuwa na windo na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Simba nao walikuwa wanatajwa kuwinda saini yake, lakini pia Azam Football Club nao walikuwa wanatajwa kuwinda saini yake, lakini ni kwamba Young Africans tayari wamemuwahi na ofa nono kweli kweli imeweza kutolewa na mwamba huyo hapo, unaweza kumuita Engineer Hersi Said. Bwana, ni kwamba Engineer Hersi Said amepania kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao wana kiwango kizuri kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu kutokana na wananchi Young Africans malengo yao makubwa katika msimu wa 2024-2025 hayakutimia baada ya kuishia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na moja ya mchezaji mwingine hatari kweli kweli, kiungo shoka kweli kweli, kiungo punda kweli kweli, huyu ni mashine ya kazi, unaweza ukamuita Koiminzo Maiga mwenye umri wa miaka 24. Koiminzo Maiga mwenye umri wa miaka 24, kiungo wa boli kutoka ASEC Mimosas, amekulia kwenye akademi ya Saint Etienne ya Ufaransa. Saint Etienne hii inashiriki ligi kuu ya Ufaransa, yani ligi 1. Na mwamba huyu amekulia kwenye akademi ya Saint Etienne ambayo inashiriki ligi kuu ya Ufaransa. Koiminzo mwenye umri wa miaka 24 ni kwamba Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha saini yake kuhakikisha natua kuelekea msimu ujao wa 2025 2026, na huyu ndiye ambaye anatajwa kwa kiasi kikubwa kuja kuongeza nguvu katika eneo la katikati, yani kuja kuongeza nguvu kusaidizana na Dr. Khalid Aucho. Dr. Khalid Aucho ambaye majeraha yanazidi kumwandama, lakini pia uzito au pressure inazidi kupungua akiwa uwanjani. Hivyo wameamua sasa kuamua kumtafuta mbadala wake sahihi ili aje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Koiminzo Maiga mwenye umri wa miaka 24 amejiunga na kikosi cha ASEC Mimosas katika msimu wa 2024-25 akitokea kwenye akademi ya Saint Etienne ambaye inashiriki ligi kuu ya Ufaransa. Hivyo anakuja kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia moja ya usajili ambao unaumiza mabosi mbalimbali wa vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na huyu sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto Abdalla Filosofi kutoka Zanzibar, au sio bwana? Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amekuwa kwenye mawindo na mabosi mbalimbali wa vilabu mbalimbali ikiwepo Simba Sport Club, Azam FC, nao wanapambana kumwongezea mkataba, lakini mchezaji huyu amesema no. Lakini pia Kaizer Chiefs, lakini pia bila kuwasahau Wydad Casablanca. Wote hawa wanapambana au walikuwa wakipambana kuhakikisha wananasa saini ya mambo huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla. Lakini nikwambie tu kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla ameweka wazi kwamba yeye hataongeza mkataba katika kikosi cha Azam FC. Lakini pia ofa nono ambayo ameweza kuwekewa na mabosi wa Dar es Salaam Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Dar es Salaam Young Africans. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye alikuwa kwenye mawindo kweli kweli, Simba nao wanapambana kuhakikisha wananasa saini yake, lakini Young Africans imeonekana kuwa na nguvu kubwa kutokana na mkataba wake dhidi ya Azam FC unasema kwamba kama Feisal Salum Feitoto Abdalla akitoka Azam FC na kwenda timu yoyote, basi Young Africans itapata asilimia 25, lakini pia mauzo ya Feisal. Lakini kama ataenda Simba Sport Club, basi Young Africans itapata kiasi cha bilioni 1 kutoka kwa Azam FC. Lakini nikwambie tu kwamba Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho, na huyu ndiye jina nambari 1, yani jina nambari 1 la Feisal Salum Feitoto Abdalla kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Hili ni jina nambari 1 kwa Young Africans kuhakikisha wanapata nambari 10, lakini pia kuhakikisha wanapata nambari 6, kuhakikisha wanapata namba 9. Namba 9 ambaye ni Jonathan Sowah, namba 10 ambaye ni Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye inatajwa kwamba Stephane Aziz Ki anaondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na namba 6 ni Koimonzo ambaye ana umri wa miaka 29. Hii ni BeaTV, usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment. Bye bye.